Imani inaandaliwa na matendo mema. Matendo mema gani? Swala tano, hiyo ni lazima. Mungu amekwambia lazima uswali. Kama hujaswali Mungu atakukamata, atakuadhibu. Vile vitu vitakavyokufanya ukawa karibu na Mungu uende upupie. Riwaya nyingine imekuja katika Sahihi Muslim, man sabbaha dubura kulli salatin 33 wa hamida 33 wa kabbara 33 wa khatama al-mi'ata bila ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat lahu dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahr. Jambo la pili, ukimaliza kuswali, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Sunna umepangusa hapa mara tatu, astaghfirullah, astaghfirullah. Usiache zile tasbihat, tasbih mara 33, na usiache alhamdulillah mara 33, usiache Allahu akbar mara 33. Riwaya nyingine la ilaha illallah tatu hizo usiziache, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar mara 33, mara 33, mara 33. Mtume anasema atakayefanya hivi kila swala, ghufirat lahu dhunubu, madhambi yake yanasamehewa. Yani wewe hujasema astaghfirullah, wala wewe hujatubia, wala hujakaa kwenye kiguzo msikitini ukalia na Mungu madhambi yako yale, madhambi yale uliyoyafanya ya pumba pumba, laghau laghau laghau, yanasamehewa. Mangapi tunayafanya? Kwenye mdomo tunakosea, kwenye masikio tunasikiliza, kwenye kuangalia tunaangalia. Muman masum fi asrina hadha, wapo Mwenyezi Mungu amewahifadhi, lakini ni wachache ambao wakahifadhika na madhambi kwa zama zetu hizi. Innakum fi zamanin man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka thumma yati zamanun man amila minhum biushri ma umira bihi naja. Kwenye riwaya Imam Tirmidhi, Mtume alikuwa akiwaambia maswahaba, nyinyi mpo katika zama mmeamrishwa mfano mambo 10, mkiacha moja katika 10 mnaangamia. Lakini utakuja muda wameamrishwa 10, afanye moja tu mtu. Wao waliambiwa ukiacha moja katika 10 umeangamia. Mtume aliwaambia inabidi yote 10 myafanye. Zama zenu zinachangia. Hakuna mambo vishawishi vya kufanya madhambi, hakuna mambo ya kumfanya mtu akaingia katika mambo ya kufanya maasi wakati wao. Lakini wakati wetu Mtume akasema thumma yati zamanun, atakayetenda wakati huo biushri, kuonesha hata hilo moja mtu akadumu nalo, bi ushri ma umira bihi naja. Akitenda katika 10 moja akadumu nalo ameokoka. Jilazimishe na ukweli tu, ukawa mkweli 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 muda wako wote tu la zamani, wewe mkweli tu, Mwenyezi Mungu itakupelekea sababu huo ukweli itakupelekea wewe kuongoka. Mengine atakuja juu ya huo ukweli. Ndio zama tulizokuwa nazo sasa. Vitu kama hivi vinamfanya mtu akawa karibu na Mungu. Ukimaliza kuswali usiache mara 33, inakuwaje? Tunaacha dhambi zako zinafutwa mara 33, mara 33, mara 33, huyo unaondoka zako. Tena sio hivyo, unapanda mti ndani ya pepo, wachilia kufutwa dhambi, wachilia kupata thawabu. Kila moja subhanallah au alhamdulillah, wewe una mti ndani ya pepo. Ukisema mara 33 una miti mingapi? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, miti mingapi kwa swala tano? Kila moja subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, mti mmoja. Una miti mingapi? Karibia 100 na umeipandikiza ndani ya pepo. Lakini mtu akimaliza kuswali huyo akachukua viatu kaondoka. Soma wewe kama wewe, kama hutaki ya pamoja. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad, wala sio maneno ya mtu. Kasema Mtume, sema wewe peke yako pembeni. Kila kitu kina sehemu yake. Umaliza kuswali ukasema uswali rakaa mbili, sawa, rakaa mbili hatukatazi baadia, hata ikataza hadith anil haraj. Lakini je, ukitoka hapo utaenda subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar?